Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu wanaotufuatilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina langu naitwa Pastor Baraka Audax. Nichukue fursa hii kukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha tafsiri ya ndoto. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu na kutoa shuhuda mbalimbali kwa habari ya kipindi hiki kinachozungumzia tafsiri ya ndoto. Mtu wa Mungu, ni ukaribishe katika kipindi hiki, ni kuombe uchukue linki hii ushare kwa watu kadha wa kadha. Share kwa marafiki zako, share kwenye magrupu mbalimbali, share ili watu wengi wapate kupokea kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu usiku wa leo. Nikukaribishe tena na tena unayetufuatilia katika kipindi hiki kizuri sana. Ni kipindi ambacho kimekuwa na baraka sana katika maisha yetu, na nikukaribishe urudi katika vipindi mbalimbali ambavyo nimekuwa nikiviachilia. Kuna sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili, kuna sehemu ya tatu, kuna sehemu ya nne, mpaka leo sasa tunaenda sehemu ya saba. Mpaka sasa tunaingia sehemu ya saba. Kwa hiyo niukaribishe mtu wa Mungu unayetufuatilia kuweza kuungana nasi na kujifunza vitu vingi sana, na baadaye nitaruhusu simu kwa ajili ya kuzungumza ndoto ulionayo. Ndoto, ninapoanza utangulizi, ndoto ni nini? Katika sehemu zote tulizopita tuliona maana ya ndoto, kwamba ndoto ni ujumbe maalum ambao hutoka kwa Mungu na kwenda kwa watu wake. Ndoto ni ujumbe maalum unaotoka kwa Mungu kwenda kwa watu wake. Lakini pia ndoto ni ujumbe maalum ambao pia unaweza kutoka kwa shetani kwa ajili ya kukutisha. Kwa hiyo ndoto inaweza kuwa ni ndoto ya kimungu, inaweza kuwa ni ndoto ya kishetani. Shetani naye ana uwezo wa kuteka fikira zako na kuletea ndoto, kwa sababu mara pengine katika Biblia pameeleza kwamba shetani hujigeuza kuwa kama mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo shetani anaweza kabisa akaleta ndoto yenye matisho, ukaota vitu mbalimbali. Lakini mara nyingi sana shetani ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka tuzungumzie ndoto kama picha maalum inayotoka kwa Mungu na kuendea watu wake. Ndoto kama picha maalum au ndoto ikiwa na ujumbe maalum kutoka kwa Mungu kwenda kwa watu wake. Ndoto mara nyingi huwa ni lugha ya picha. Ndoto mara nyingi huwa ni lugha ya picha ambayo inaonyesha mahali unapotoka na inaonyesha mahali unapokwenda. Inaonyesha mahali unapotoka, inaonyesha mahali unapotoka na mahali unapokwenda. Kwa hiyo ndoto inaweza kuja kwako ikikuonesha mahali unapotoka, mahali unakopitia na mahali unapokwenda. Ndoto ya Mungu inapokuja kwako inakuonesha vitu hivi. Lakini kabla ya kwanza, wacha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kushukuru mfalme wa wafalme. Asante Mungu Baba kwa ajili ya jioni ya leo yenye baraka tele. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Asante kwa ajili ya watu wote ambao Mungu umewakusanya kwa siku ya leo kwa ajili ya kujifunza kwa habari ya ndoto. Heshima na utukufu na adhama ni vya kwako Mungu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natakasa anga la mahali hapa, natakasa ardhi ya mahali hapa, natakasa vyombo vyote tunavyovitumia, iwe ni YouTube, natakasa kwa damu ya Yesu, iwe ni sauti, chochote tunachokitumia na kutumia, natakasa kwa damu ya Yesu. Ninavunja maagano mabaya, ninavunja kila vikundi vibaya. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atuhudumie katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru, amen. Mtazamaji wangu, naitwa Pastor Baraka Audax. Ni ukaribishe katika kipindi hiki cha tafsiri ya ndoto, kipindi ambacho kinakujia kila siku kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 4:30 usiku. Wakati mwingine tumekuwa tunashindwa kwenda live kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini mtu wa Mungu ni ukaribishe kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya uweza na nguvu za Mungu, na baraka za Mungu ziwe juu yako. Karibu tuungane kwa pamoja na ukaribisha. Amen. Siku ya leo ni siku ambayo Mungu ametupa na tunakwenda kujifunza kwa habari ya tafsiri ya ndoto. Kwa habari ya tafsiri ya ndoto. Watu wengi wanaota ndoto lakini hawajui maana ya zile ndoto wanazoziota. Watu wengi wanaota ndoto lakini hawajui maana ya zile ndoto wanazoziota. Haleluya. Sasa ndoto inakuwa ni lugha ya picha. Ndoto inakuwa ni lugha ya picha ambayo mtu anaiona anapokuwa amelala. Na wakati mwingine shetani anaweza kutumia ndoto kwa kudanganya. Shetani anaweza kutumia ndoto kwa kudanganya. Hiyo tunaipata wapi? Tunaipata Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 11 na ule mstari wa 14, kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Biblia inasema wala si ajabu, shetani naye hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo shetani anaweza kujigeuza akaleta ndoto akajifanya kuwa malaika wa nuru, lakini si malaika wa nuru. Haleluya, haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu hichi, mtu wa Mungu, kwamba kuna wakati ambako watu wa Mungu tunapitia mambo kadha wa kadha, na yale mambo tunayapitia yawe mazuri yametoka kwenye ndoto tulizoota, yawe ni mabaya yametoka kwenye ndoto tulizoziota. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kizuri sana. Tuko kwenye tafsiri ya ndoto. Tafsiri ya ndoto. Ndoto zinaweza kuwa na ujumbe wa Mungu, lakini si zote zinatoka kwa Mungu. Ndoto zinaweza kuwa na ujumbe wa Mungu, lakini si zote zinatoka kwa Mungu. Kuna nyingine zinatoka kwa shetani, kuna zingine zinatoka kwenye mawazo ya mtu, zinatoka kwenye mawazo ya mtu au ni matokeo ya mawazo ya mtu. Hii tunaipata wapi? Hii tunaipata kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 7. Mhubiri sura ya 5 na ule mstari wa 3 na wa 7. Biblia inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia wingi wa maneno. Kumbe unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya shughuli ulizozifanya. Kumbe unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya yale mawazo uliyokuwa nayo na ya wazi. Lakini mstari wa 7 unasema, kwa maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, lakini wewe umche Mungu. Unaona, unaweza kuota ndoto kwa sababu ya maneno mengi. Unaweza kuota ndoto kwa sababu ya shughuli kukuzidia. Unaweza kuota ndoto kwa sababu ya shughuli kuwa nyingi, zimekuzidia, unalala unaota ndoto. Lakini mimi ndoto nataka kuzungumzia siku ya leo ni ndoto ambayo hauna shughuli nyingi, hauna mawazo mabaya, lakini umejikuta kwamba umeota ndoto. Umejikuta kwamba umeota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Umejikuta una hali yako ya kawaida, lakini Mungu anakuotesha ndoto. Ninaomba nikuambie kitu kimoja, mtu wa Mungu unayetazama, kwamba kwa wale wote ambao mnaingia online kwa sasa, tumekuwa na technical problem ya mtandao unasumbua sana. Lakini leo tunazungumzia kwa habari ya tafsiri ya ndoto. Leo tunazungumzia kwa habari ya tafsiri ya ndoto. Ninaitwa Pastor Baraka Audax. Nichukue fursa hii kukaribisha katika kipindi kizuri cha tafsiri ya ndoto. Na nikuombe radhi sana kwa sababu tumechelewa kuanza kipindi. Ni kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Wakati mwingine umeme unakatika, wakati mwingine tatizo la kimtandao, kunakuwa kuna shida ya internet. Lakini ni kushukuru wewe ambaye umetenga muda wako mzuri kwa ajili ya kuungana nasi katika kipindi hiki cha tafsiri ya ndoto. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ni naomba nishiriki na wewe katika mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo tutashirikiana kwa pamoja usiku wa leo ni kujua ndoto unazoota. Tumeona ndoto ni nini? Ndoto Ni ujumbe ambao Mungu anauachilia kwa mtu. Ndoto ni ujumbe ambao Mungu anauachilia kwa mtu. Yaani mtu anaweza akaota ndoto, ile ndoto ina ujumbe ambao umeachiliwa na Mungu mwenyewe. Lakini kwa mfano tunaposoma kwenye Biblia tunamwona Yusufu akaota ndoto. Alipoota ndoto, ndoto ile ilikuwa ni na ujumbe wa vile atakavyokuja kuwa baadaye. Ndoto ile ilikuwa na ujumbe wa vile atakavyokuja kuwa baadaye. Lakini sio Yusufu tu, Farao naye aliota ndoto. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 41, tunaona Farao aliota ndoto ya ng'ombe saba wazima na saba waliokonda, na baadaye akaota masuke saba manono na masuke saba yaliyokonda. Lakini tafsiri ilikuwa nini? Tafsiri ilikuwa ni kwa habari ya miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya unono. Kwa hiyo aliota ndoto inayozungumzia maisha yake ya baadaye. Farao aliota ndoto inayozungumzia maisha ya nchi kwa hapo baadaye. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto usiipuzie kabisa kwenye maisha yako ukasema, ah, hii ni ndoto, hii ni ndoto tu, hii ndoto. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na ule mstari wa Mwanzo 28 ule mstari wa 10 hadi 17. 10 hadi 17. Tunaona kitu kifuatacho. Naomba ni display kwenye skrini yako hapa ili upate kuelewa ninachozungumza. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 17. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Maanake alilala pale, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, tazama, ngazi imesimamishwa. Angalia kitu alichokiota. Ngazi imesimamishwa. Kaota ndoto, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka, nchi ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, Kweli Bwana yuko mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapo ndipo lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba aliota ndoto. Alipoota ndoto, kile alichokuwa na kiota ni kile Mungu alichokuwa anamwambia. Kile Yakobo alichokuwa anakiota ndicho kile Mungu alichokuwa anamwambia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuota unakimbizwa na mnyama ndicho kile Mungu anachokuambia kwamba hapa kuna maroho ya kuzimu yamekushambulia, kuna roho za kichawi zinakushambulia. Kuota, mimi siku moja, miaka mingi imepita, niliwahi kuota ndoto ya ajabu mno. Nikaota na ng'atwa na nyoka kwenye mguu, na nilipoota na ng'atwa na nyoka, kuamka asubuhi nikakuta kweli nina alama za meno ya nyoka. Yaani sio kuamka asubuhi, kuamka kwenye usingizi nikakuta nina alama za meno ya nyoka na damu inatoka sawasawa nilivyoota. Lakini ilikuwa ni nini? Shetani alikuwa ananitafuta kunizuia nisihubiri Injili, kunizuia nisikuletee Injili, kupandikiza vitu kwenye mwili wangu, kupandikiza magonjwa, kupandikizwa kupooza, ili nisije nikafanya kile cha kimungu, kwa sababu ile ndoto niliota kabla sijawa mtumishi wa Mungu, ni miaka mingi ilipita. Kwa hiyo shetani alikuwa anawahi kunizuia, lakini kwa sababu nilikuwa nafahamu na uelewa wa kiroho, nikajua kwamba shetani anakimbia kuzuia kile Mungu ambacho amenipa. Lakini kitu cha kwanza ambacho nilipambana nacho ni kuingia kwenye maombi na kumtafuta Mungu. Na sasa hivi Roho Mtakatifu ananikumbusha siku naota, siku naokoka for the first time, nilipokuwa born again, nilipopokea Yesu, nilichokutana nacho kwenye ndoto ni shetani kupambana na mimi kwa habari ya uchumi wangu. Leo hii Mungu ananikumbusha niliota ndoto. Oh, na hichi kitu kimenitesa kwa miaka mingi. Mimi nazungumzia mimi. Niliota ndoto nyoka ameluka akaja akanipiga kwenye mkono wa kushoto, mkono huu. Na kama mnavyoelewa, mkono huu wa kushoto ni mkono ambao tunazungumzia ni mkono wa fedha. Kwa hiyo alichopambana nacho kwangu mimi ni kupiga mkono huu, maana mkono huu ukiwasha kushoto unasema napokea fedha. Kwa hiyo alipiga kwenye mkono kuzuia uchumi wangu, kuzuia uchumi wangu. Na hii imetendeka miaka 15, miaka nafikiri 15 iliyopita. Lakini kwenye ndoto nikaomba sana, nikaomba sana sana. Yule nyoka akatokezea kwenye mkono huku, kwenye sehemu ya hizi nyama za bure, tunaita nyama hizi. Akatokezea huku, akadondoka chini akiwa amekufa na ameoza. Nikaomba mpaka kisha sumu imetoka mkononi. Lakini mtu wa Mungu, ilipita kama miaka 10 na kitu, nikaja kushambuliwa kiufedha, nikashambuliwa kiuchumi kwa sababu ya ile ndoto ambayo nilikuwa nimeshaiota kipindi kile. Na kila kitu usifikiri kilikuwa kimetendeka kwamba kwa bahati mbaya. Kile kitu kilikuwa kimetendeka kweli kabisa, kwamba ninachokiota ndicho shetani anachopambana nacho. Na ndio maana ninakufundisha usiku wa leo kwamba ufahamu kwamba kuota unafanya mapenzi, kuota unafanya mapenzi in reality, unajikuta umefanya ejaculation, umepizi. Jua kwamba kile kitendo kilikuwa kinafanyika kweli. Hapo ndo tunakutana na spiritual wife, tunakutana na spiritual husband, tunakutana na wanaume wa kimapepo na wanawake wa kimapepo. Na unajua lile bao au yani zile mbegu zinazotoka kwenye ndoto, lile bao huwa ni kama zuri sana, unasikia tamu kweli kweli. Lakini wacha nikwambie kitu, mtu wa Mungu, sio ni tamu kama unavyofikiri, ni chungu kuliko unavyofikiri, kwa sababu unaenjoy lile tendo la ndoa. Shetani anakuwa amepandikiza vitu kwenye mwili wako, anakuwa amepandikiza vitu kwenye maisha yako, anakuwa amepandikiza vitu kwenye ndoa yako, anakuwa amepandikiza vitu ambavyo vitakusumbua kwa namna yoyote ile. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, mambo tunayokutana nayo mengi sana yanatokea kwenye ndoto, yanatokea kwenye ndoto. Nataka nikupe mfano mmoja, mtu mmoja hapa ambaye aliota ndoto, aliota ndoto, aliota ndoto. Mtu huyo anapatikana kitabu cha Mwanzo. Ndoto hizo zilikuwa ni kipindi kile ambacho Yusufu alikuwa gerezani. Mtu mmoja akaota ndoto, wafanyakazi wawili wa mfalme walikuwa wamefungwa kipindi hicho. Walipokuwa wamefungwa gerezani, mmoja akaota ndoto anakamua zabibu, anakamua kwenye kikombe, anampa mfalme, anakunywa. Na mwingine akaota usiku huo huo kwamba amejitwisha chakula, mikate kichwani, lakini kunguru wanakuja wanadonoa juu ya kichwa chake. Manake ile mikate haiendi kule palipokusudiwa. Walipomweleza Yusufu, Yusufu akatawafsiria, akawaambia hivi: wewe uliyeota unakamua zabibu unampa mfalme, baada ya siku 3 wewe utarudi kwenye kazi yako ya kutumika mbele za mfalme. Kumbuka walikuwa ni wafungwa, wamefanya makosa, wamefungwa na mfalme. Na wewe uliyeota ndoto kwamba umejitwisha nyungu kichwani, una kikapu kichwani, lakini ndege wanadonoa ile mikate iliyo kwenye kichwa chako, watakikata kichwa chako. Baada ya siku 3 mfalme atakikata kichwa chako. Wale watu walipuuzia, wakasema hapana, kwanza huyu mfungwa ni mgeni, haiwezekani haya mambo amejulia wapi? Mtu wa Mungu, kilichokuja kutokea ni kwamba yalitokea vile vile sawasawa na tafsiri ya Yusufu ilivyokuwa. Sasa ninakupa introduction kidogo kwamba usipuuzie ndoto unayoiota. Kama mimi nilikuwa nikiota ndoto wakati mwingine ninaota kazini kwangu, Mungu ananionyesha yanayoenda kutokea kazini kwangu, na yalikuwa yanatokea vile vile sawa sawa nilivyoota. Na nikipuzia, kama ni baya linanipata na kama ni zuri linazuiliwa au linatimia. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikwambie kile unachokiota kwenye ndoto kiko vile vile sawasawa na jinsi ulivyoota.
Tunaposoma kitabu cha Danieli sura ya 7, kitabu cha Danieli na Ufunuo vina ndoto nyingi zinazohusu mwisho wa dunia. Na kitabu hiki kimezungumzia habari za vita vya kimwili na kiroho, lakini kimezungumzia ushindi pia. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto kwenye maisha yako, ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, hiyo ndoto usipuzie, hiyo ndoto usipuzie, hiyo ndoto usipuzie, hiyo ndoto usipuzie. Inaweza kawa na ujumbe mzuri, inaweza kawa na ujumbe mbaya, lakini mtu wa Mungu usipuzie tafadhali. Sasa leo nataka tuzungumzie, tuangalie kitu kimoja hapa. Tuangalie maana, tuangalie alama, ndoto zinazohusu alama, dream symbol. Unapoota ndoto yenye alama, tunakuwa zina maana gani? Ukiota ndoto yenye alama ndani mwake inakuwa ina maana gani? Ninapozungumzia alama, namaanisha kwamba unaweza ukaota mfano unaona alama ya upinde. Unaweza ukaota mfano unaona alama nyekundu. Unaweza ukaota kwa mfano unaona alama ya kijivu, rangi ya kijivu. Unaweza ukaota kwa mfano unaona alama ya kaburi au jeneza. Vina maana gani? Katika ulimwengu wa roho vina maana gani? Mtu wa Mungu, kwa mfano ukiota unaona alama, kabla sienda kwenye alama, unaweza ukaona alama labda nyekundu. Hiyo ni moja kwa moja najua inawezekana ni hatari. Napozungumzia alama namaanisha vitu vingi sana. Kwa mfano unaweza ukaota alama ya nyota mbinguni, unaweza ukaota alama ya upinde, ukaona alama ya upinde. Unaweza ukaota unaona alama ya alama gani nyingine? Labda ukaona tai, ukaona njiwa, vyote vina maana. Kwa hiyo naomba nianze na ufafanuzi wa kitu kimoja hapa, kwamba kwenye ndoto ukiona alama, mfano umeota umeona alama ya nyota wa mbinguni, inamaanisha nini? Unajua watu wa Mungu, naocha nikwambie kitu kimoja unanitazama sasa hivi ambaye umeingia online. Somo la ndoto ni somo moja pana sana, kwa sababu ndoto, uwe Mkristo usiwe Mkristo, utaota ndoto. Uwe na dhehebu usiwe na dhehebu, utaota ndoto. Unaenda kanisani uendi kanisani, utaota ndoto. Unaenda msikitini uendi, yani popote utaota ndoto. Na watu wengi sana swala la ndoto wanalipuzia. Maisha yako yamefungwa kwenye ndoto ulioota, kwenye ndoto unazoziota. Unajua watu wengi wanapenda vitu vilaini laini, labda nikutabirie, labda nikwambie hivi, maneno pengine ya kupetipeti na nini. Lakini mtu wa Mungu, Sio kinachokuja kwako kinatakiwa kiufurahishe moyo wako. Vingine vitakuumiza, lakini vina ukweli ndani mwake. Kwa hiyo ukiota ndoto usipuzie, mtu wa Mungu, sema hey, ilikuwa ndoto tu, ilikuwa ndoto tu, ilikuwa ndoto tu. Unaota unaachika, unasema ilikuwa ndoto tu, si ilikuwa ndoto. Unaota unanyongwa, unasema si ilikuwa ndoto, ni ndoto tu. Hapana, mimi nakuja na dawa. Mwambie mwenzako dawa. Mimi nakuja na dawa, dawa ya ndoto. Ukiota ndoto iwe nzuri iwe mbaya, nenda kwenye maombi, anza kuiombea. Nenda kwenye maombi, funga, iombee. Kwa mfano, ukiota nyota wa mbinguni, maana yake nini? Nyota inamaanisha utakatifu au watakatifu au wateule. Kwa mfano, ukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo na Mwanzo utakuta nyota inawakilisha wateule. Nyota inawakilisha wateule. Nasema sasa nyota inawakilishaje wateule au watumishi wa Mungu? Kivipi sasa? Kivipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ule mstari na utafuta hapa Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3. Angalia mstari huo unasema hivi. Unasema hivi. Na yeye aketie, sorry. Kwa hujaonekana vizuri kwenye kompyuta hapa. Unasema hivi: na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka. Sorry, sio mstari naotaka huu, sio mstari naotaka, lakini hapa nimechanganya kidogo, samani. Yes. Hii kumaanisha wateule. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 20 na Mwanzo sura ya 20 na ngapi? Kwenye ndoto ya Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Samani sana watu wa Mungu, nisiwachanganye, nimepitiwa kidogo. Mwanzo 35 37, Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Utaona kitu kizuri hapa. Mwanzo 35 mstari wa 5 hadi 10, kuna tafsiri ya ndoto moja nzuri sana. Natafuta hapa nikupe kwenye kompyuta. Ndio maana unaona ninataka display haya maandiko. Mimi napenda maandiko kuwa yanaonekana moja kwa moja. Mwanzo 37 mstari wa 5 Naomba usome huu mstari. Naomba usome huu mstari. Angalia mstari huu. Angalia mstari huu. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari. Kielele huyu. Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Naona eh? Ukiendelea kusoma tunaona kule aliota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Nimeota natazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie mpaka nchi? Watu wa Mungu, mnaona hicho kitu? Uteule ulianzia ndotoni. Hapa nazungumzia ndoto inazohusu nyota, kwamba nyota mara nyingi inamaanisha wateule, wateule walioteuliwa na Mungu. Kwa hiyo Yusufu alipoota ndoto akuipuzia. Mtu wa Mungu unayenitazama kwa wakati huu, na kuomba usitoke kwenye skrini yako, usiote ndoto mtu wa Mungu kaipuzia. Kipindi hiki kimekuja kwa ajili ya masuluhisho yenu, kwa ajili ya majibu yenu. Ninaomba ni display namba hapo kwenye skrini. Piga simu unieleze ndoto yako uliyoiota. Piga simu nieleze ndoto uliyoiota. Nataka nikwambie, nitakupa tafsiri ya ndoto hiyo, lakini pia nitakuombea. Nitakuombea. Mnajua watu wa Mungu, hakuna aliyekamilika, lakini tunakamilishwa katika Kristo Yesu. Na kwa kuwa tunakamilishwa katika Kristo Yesu, je, kile unachokiota, baba yako wa kiroho au una mtu ambaye anaweza kukutafsiria ile ndoto? Na hapa naandika namba hapa kwenye skrini. Baba yako wa kiroho anaweza kutafsiri ndoto? Anaweza kutafsiri ile ndoto? Lakini kama hana uwezo, ndio maana Mungu ametukutanisha mimi na wewe. Ndio maana Mungu ametukutanisha mimi na wewe ili nikufundishe vitu hivi na wewe mtu wa Mungu upate kuvielewa, ili tuombe kwa pamoja, ili Mungu apate kufungua. Hivi unajua ukifunguliwa wewe, hata mimi najisikia vizuri sana. Mimi sikujui, ila wewe unanifuatilia. Hivi unajua ukifunguliwa wewe, kuna siku moja tunaweza kukutana mimi na wewe ukaniambia, Pastor, Mimi unijui, lakini mimi nashiriki ibada online, nashiriki na wewe, unaniombea. Hivi unajua kwamba mimi nitajisikia vizuri sana? Nime display namba hapo. Nime display namba hapo. Nikuombe mtu wa Mungu, hiyo namba inaonekana, hiyo namba, hebu piga simu kwa hiyo namba, uniambie ndoto yako ni ipi unayoota. Hii namba iko WhatsApp, unaweza ukaniambia ni ndoto gani unayoota na mimi nitakupa tafsiri. Kipindi tunaendelea kujifunza, piga simu kwa namba hiyo inayoonekana kwenye skrini yako, na mimi nitakupa tafsiri ya ndoto yako uliyoiota. Watu wengi wana ndoto, wana ndoto walizoziota zinazohusu huduma zao, zinazohusu maisha yao ya baadaye, lakini hawajafahamu kwamba zile ndoto watawezaje kuziendo, watawezaje kuzienda, watawezaje kuzienda. Sasa nizungumzie ndoto inayohusu upinde wa mvua. Upinde wa mvua. Ndoto inayohusu upinde wa mvua. Ukiota upinde wa mvua maana yake ni nini? Ukiota upinde wa mvua maana yake ni nini? Ngoja nisogeze namba ya simu pembeni hapa. Yes, nafikiri hapo namba inaonekana vizuri. Ukiota upinde wa mvua maana yake ni nini? Upinde wa mvua huonesha kwamba maombi yako yamekubaliwa, yamepokelewa. Yaani kuna mtembeleo wa kimungu, visitation, inaweza Mungu kakutembelea. Unaonyesha kwamba Mungu amekubali maombi yako. Lakini upinde wa mvua pia huwakilisha kuwa malaika wa Mungu amekutokea kwenye ndoto. Lakini pia upinde wa mvua huonesha huwa unawakilisha covenant, agano, agano kati ya wewe na Mungu. Unajua, ukiwa umefanya agano na Mungu, hello, kwa habari ya kumtumikia Mungu, lazima utajikuta kwamba ili ajithibitishe kwako ataleta upinde wa mvua. Ninaomba ninukuu kisa kimoja cha mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mwalimu Mwakasege. Mwalimu Mwakasege, Mungu alipomuita, ninanukuu kutoka kwake kwamba Mungu alipomuita Mwalimu Mwakasege, Mwalimu Mwakasege alikuwa anazungumza akasema, Mungu alimletea upinde wa mvua. Ilikuwa kila mahali anapokwenda anakutana na ule upinde wa mvua.
Kila mahali anapokwenda anakutana na upinde wa mvua. Mimi nanukuu kile ambacho Mwalimu Mwakasege aliwahi kuzungumza, na ile jambo akasema lilikuwa linamsumbua sana, lilikuwa linamsumbua sana. Lakini Mungu alikuwa na maana gani? Alikuwa anamaanisha kwamba anamuingiza kwenye covenant, kwenye agano ya kiutumishi, kwenye agano ya kumtumikia Mungu. Mtu wa Mungu, nikuombe kitu kimoja unanitazama. Mungu anazungumza nawe kuhusu ndoto. Na hii kwa habari ya agano, ninaomba nikukumbushe kisa kimoja ambacho cha ajabu sana, kwamba mwaka 2022 Malkia Elizabeth alipokufa kulitokea tukio la ajabu sana katika jumba la kifalme. Watu waliokuwepo pale katika ule msiba wanasema kulitokea upinde wa mvua ambao ulikuwa umejidabo, na wanasayansi walijaribu kuchunguza, ikiwezekana kujua maana, lakini sisi tuliokuwa tunaona kwenye screen, kwenye TV, tulielewa nini maana hiyo kitu. Tulielewa kwamba Malkia Elizabeth alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alikuwa amefanya agano na yeye. Na Malkia Elizabeth alihusika kuzipa nchi nyingi sana uhuru ambazo baba yake alikuwa amezitawala kama mkoloni. Kwa hiyo alipoingia madarakani alizipa nchi nyingi sana uhuru. Na hiyo kama itoshi, Malkia Elizabeth alihusika kusambaza Biblia zile toleo la kwanza la King James, akasambaza kwa nchi nyingi sana, dunia nzima alisambaza zile Biblia. Sasa Mungu alikuwa ameweka agano, yani la kusambaza Biblia kuhakikisha kwamba zinawafikia watu wengi sana, na akawa anamtumikia Mungu kwa njia hii. Mtu wa Mungu, ni ndoto gani inayokusumbua? Ni ndoto gani inayokusumbua? Nipigie simu. Naomba niruhusu simu chache za watu wachache. Nipigie simu, niambie ndoto yako inayokusumbua ni ndoto gani? Namba za simu ziko hapa, nipigie simu. Naruhusu simu tano, unihadithie, uniambie ndoto yako ni nini. Na namba hiyo iko WhatsApp kwa wale ambao uko nje ya nchi. Unaweza kutuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp ukaniambia kwamba umeota ndoto gani ili nipate kusaidia kabla sijaingia kwenye maombi. Kabla sijaingia kwenye maombi, unaweza ukaniambia umeota ndoto gani. Wakati wowote wewe piga simu, tuma ujumbe, nitakujibu. Piga simu, tuma ujumbe, nitakujibu kwamba ndoto yako ni ndoto ya aina gani. Umeota ndoto ya aina gani? Haleluya. Nasubiri simu, nasubiri ujumbe. Lakini huku nikiendelea, ukiota, nilikuwa nazungumzia kuhusu habari ya upinde wa mvua.
Upinde wa mvua naozungumza mimi uwe na rangi saba. Hapo ndo tazungumza kwamba Mungu anazungumza na wewe. Lakini rangi sita hizo ni rangi za kishetani. Kwa sababu na wale wanaojiita LGBTQ, wale ambao wanahusika na mambo ya ushoga, wao rangi zao ni sita. Kwa hiyo usije ukaona rangi za upinde usizihesabu, hakikisha ziwe saba. Haleluya. Kumbuka nimezungumzia kwamba upinde wa mvua una covenant. Baada ya gharika Mungu aliweka covenant na Nuhu kwamba sitaliangamiza tena, sitaangamiza dunia kwa gharika. Kwa hiyo ilikuwa ni agano ambalo Mungu alikuwa ameliweka na Nuhu. Sasa ukiona kwenye ndoto upinde ambao hauna zile rangi saba, kwa hiyo jua kwamba hiyo ni roho ya kishetani ambayo naweza kusema kwamba ni evil spirit is coming from the altar. Devil spirit is coming from the altar, kwenye madhabahu yake. Ukiona upinde ambao niko nasoma message hapa, kuna mtu ametuma message. Ukiona upinde ambao sio hauna rangi saba, hiyo ni devil spirit is coming in. It's very soon inakuja kushambulia. Lakini upinde unaweza ukawa unakuja kwa ajili ya kukwambia habari za mambo yanayokuja yanaendelea. Hivyo basi leo tumezungumzia habari mbili. Tumezungumzia ndoto zinazohusu alama ya upinde, alama ya nyota. Kesho Mungu akinipa neema, tutaendelea sehemu ya tatu, sehemu ya 8 itakayozungumzia alama mbalimbali. Ukiota alama hii inamaanisha nini? Alama hii inamaanisha nini? Alama hii inamaanisha nini? Alama hii inamaanisha nini? Hapa mtu mmoja ametuma message akasema, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa so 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 so, sitataja jina, lakini nimekuwa nikiota hii ndoto uliyozungumza, ndoto ya nyoka. Unajua ninahifadhi star ya mtu, sitataja jina lake, lakini utajua ninaposoma hii ndoto yako utajifahamu wewe nani. Anasema nimekuwa nikiota ndoto zinazohusu nyoka, ananikimbiza, wakati mwingine anataka kunimeza. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mtu wa Mungu, naomba nikwambie, ndoto cha kwanza anawakilisha shetani. Sorry. Nyoka anawakilisha shetani. Kwa hiyo ukiota ndoto nyoka anakukimbiza, maana yake ni shetani mwenyewe anapambana na wewe. Lakini pia inaweza kuwa ni umesema unaota anakukimbiza, anataka kumeza. Inaweza kuwa ni magonjwa. Unajua shetani, ushai kuona kwenye mahospitali huwa kumechorwa, yani ile mahospitali yote makubwa huwa kuna logo ya ile hospitali, lakini kuna nyoka katikati. Mshai kujiuliza kwamba kwa nini hospitali wameweka alama ya nyoka? Kwa nini hospitalini kuna Ile logo ya hospitali utakuta kuna nyoka. Manake nyoka kwenye ndoto anawakilisha magonjwa. Nyoka kwenye ndoto anawakilisha magonjwa. Kwa hiyo ukiota nyoka, maana yake ni magonjwa. Maana yake nini? Ni magonjwa yanatafuta kukushambulia, ndiyo tafsiri yake. Lakini pia inategemea huyo nyoka unayemuona pia unamuona katika mazingira gani. Kwa mfano, wachawi wa Farao walikuwa na uchawi unaotumia nyoka. Musa alipotengeneza nyoka wa shaba, sorry. Musa alipofanya muujiza wa nyoka na wachawi wa Farao wakafanya muujiza wa nyoka, lakini Biblia inasema kwamba nyoka wa Musa alimeza wale nyoka wa kichawi. Kwa hiyo ukiona nyoka, fahamu ni uchawi. Kuna uchawi umetumwa kwa kwenye maisha yako. Lakini pia inaweza kawa inamaanisha kwamba ni mizimu, ni magonjwa, ni majini. Labda hapa nizungumze kitu kimoja. Unajua, ukiota nyoka anajitoa magamba, ukiota nyoka anajitoa magamba, maana yake nini? Nyoka anajitoa magamba maana yake nini? Maana yake ni ugonjwa ambao utakupata ambao huna dawa. Mimi najibu swali la mtu mmoja ambaye ametuma kwa habari ya ndoto ya nyoka. Ni ugonjwa usiokuwa na dawa. Lakini pia ukiota nyoka anaongea na wewe, nyoka anaongea na wewe, maana yake nini? Ni roho ya udanganyifu inakuvagaa kuja kukusumbua baadaye. Si mnakumbuka kwenye bustani ya Edeni, nyoka alitumia udanganyifu kumdanganya mama aitwaye Hawa, aitwaye Eva kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo ukiongea na nyoka ujue kwamba roho ya udanganyifu inakupiga. Yaani utakuwa una spiritual attack ya udanganyifu itakayokutesa kwenye maisha yako. Roho ya udanganyifu. Haleluya. Lakini pia unaweza kaota nyoka kama wale wanaitwa Kiingereza wanaitwa nini? Python, chatu. Ukiota kama nyoka na kutazama, jua Lucifer ana kazi na wewe. Lucifer ana kazi na wewe. Sasa inategemea huyo nyoka umemwona kwenye mazingira gani. Lucifer ana kazi na wewe, ana ajenda na wewe, unatakiwa kuomba sana. Kwa hiyo machache ninaomba niishie hapa kwa siku ya leo. Naomba niishie hapa usiku wa leo. Wewe unayetufuatilia unaweza kutuma ndoto yako uliyoiota kwenye namba zangu ambazo ziko kwenye screen. Lakini pia kwa wale ambao mnakuwa mmejeruhiwa na ndoto, unaweza kutuma sadaka yako kwenye namba hizo hapo, na pia tutashirikiana kwenye maombi. Nitakuombea na Mungu atakuponya. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova Mfalme, Mungu mwenye nguvu, ninakuja mbele zako Mungu nikiomba toba na rehema, nikiomba toba kwa msikilizaji wangu, nikiomba toba kwa mtazamaji wangu, nikiomba toba kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ninaomba toba Mungu kwa matendo yako. Ninaomba toba kwa ajili ya ndoto nilizokuwa nikiziota. Ninaomba toba kwa ajili ya roho zilizonishambulia, mahali ambako nimeteswa bila kujua nateswa na nini. Shetani amewinda maisha yangu, shetani ameniwinda na kutaka kunimeza. Yesu Kristo Mungu, naomba toba. Ninakuja mbele zako nikivunja kila maagano ya kichawi, kila maagano ya kishetani, ndoto mbaya nilizoziota, ndoto za majoka yanayotaka kunimeza. Ninaachilia moto wa Yesu, ninaachilia radi ya Yesu, ninaachilia radi ya Yesu by the blood of Jesus. Naachilia damu ya Yesu, naachilia radi ya Yesu ipige na kuangamiza maroho yote ya kishetani, nguvu zote za giza, maroho yote ya kuzimu yanayoniwinda, yanayokuwinda wewe mtazamaji wangu. Kila roho ipigwe, kila nafsi ipigwe, kila mikataba yote ya kuzimu ninaivunja na kuipiga kwa radi ya moto wa Yesu, kwa radi ya moto wa Yesu, kwa radi ya moto wa Yesu. Mahali ambapo shetani ameweka kikao kwangu, ninaachilia moto wa Yesu. Ninapiga roho za kuzimu, ninapiga roho za kishetani, ninapiga kwa jina la Yesu kila malango ya chuma, kila mapingo ya chuma ambaye amenifunga, ambaye amekufunga, ninayapiga leo kwa jina la Yesu. Ninapiga leo kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Wewe unayenifuatilia, wewe unayenisikiliza, katika jina la Yesu, ndoto zote mbaya ulizoziota zinazohusu kutesa maisha yako, zinazohusu kuharibu maisha yako, zinazohusu majoka, ninaachilia lungu, ninaachilia panga wa Bwana ukate na kukuharibu kila uchawi, kila maroho yaliyotumwa kwako, toka ya kuachie kwa jina la Yesu, toka ya kuachie kwa jina la Yesu, toka yaniachie kwa jina la Yesu, toka ndani mwangu kwa jina la Yesu. Ninapiga kila uchawi, ninapiga maroho ya kuzimu, ninapiga maroho ya kishetani. In the mighty name of Jesus, out! In the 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 name of Jesus. Kila sumu iliyoachiliwa kwako, sumu ya kipepo, sumu ya kishetani, sumu ya nyoka iliyoachiliwa kwako kwenye maisha yako, iliyoachiliwa kwangu kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka niachie by the blood of Jesus. Toka niachie by the blood of Jesus. Toka niachie by the blood of Jesus. Toka ikuachie wewe unayesikiliza. Toka ikuachie wewe unayesikiliza. Toka hiyo sumu naiondosha. Naiondosha. Natuma radi ya moto. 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 Chochote kimesimama kuzuia, natuma radi ya moto. Natuma radi ya moto. Toka ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Toka hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Toka hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Natuma radi ya moto kwako. Natuma radi ya moto kwako. Natuma radi ya moto kwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sumu yoyote iliyopandikizwa ninaifuta leo kwa damu ya Yesu. Sumu yoyote ya kipepo, sumu yoyote ya nguvu za giza, sumu yoyote ya nyoka iliyoachiliwa kwangu, naachilia moto na radi ya moto. Ninapiga hiyo sumu, ninafuta kwenye mikono yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwenye mwili wangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwako kwa damu ya Yesu. Kila roho ikamatwe, kila madhabahu ikamatwe, kila nguvu ya giza ikamatwe. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Mizimu ya kwenu inapigwa, kafara za kwenu zinapigwa, kila uchawi unapigwa, kila toleo la kichawi inapigwa, kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya giza Ninaachilia moto wa Yesu. Toka ikuachie kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu. Hiyo ndoto niliyoiota, hiyo ndoto niliyoiota, hiyo ndoto niliyoiota ya manyoka yakamekamata uchumi wangu, toka kwa radi ya moto. Naachilia moto wa Yesu, naachilia moto wa Yesu, naachilia moto wa Yesu. Ninapiga kwa radi ya moto, ninapiga kwa radi ya moto, ninapiga kwa radi ya moto rabosha, ninapiga kwa radi ya moto debo shika dika laba, ninapiga kwa radi ya moto kila madhabahu iliyoinuka kwangu, kila madhabahu iliyoinuka kwangu, out in the name of Jesus, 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 out in the name of Jesus. Kila roho ipigwe, kila roho ipigwe, kila roho ipigwe, kila roho ipigwe by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Ndoto mbaya ulizoziota, ndoto za majini, ndoto za majini, ndoto za majini, toka zikuachie kwa jina la Yesu, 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 toka zikuachie kwa jina la Yesu. Ndoto za majini ulizoziota, ndoto za mizimu, kukimbizwa na mizimu ya kwenu, kukimbizwa na majoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na ndoto za majini, ninakwenda kinyume na ndoto za majini, ninakwenda kinyume na ndoto za majini. Toka zikuachie kwa jina la Yesu, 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 toka zikuachie kwa jina la Yesu. Ndoto za majini, ndoto za majini, ndoto za majini, toka zikuachie by the blood of Jesus. Ninakufungua kwenye vifungo, ninakufungua mtu wa Mungu, ninakufungua kwenye ndoto za kichawi, ninakufungua kwenye vikatale, ninakufungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote aliyekutoa kafara kwenye miungu ya kishetani, yoyote aliyekutoa kafara kwa ajili ya ndoto, umeota ndoto mtu wa Mungu, kumbe kuna majini yameachiliwa kwako, ukaota unafanya mapenzi, kumbe zinakamatwa nguvu za kiume, umekuwa una nguvu za kiume tena. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikuweke huru. Wengine ulipoota spiritual wife, nguvu za kiume zikaondoka, hauna hamu tena na mke wako, hamna hamu tena, umekamatwa katika ulimwengu wa roho. Ninakufungua leo kwa damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu ninaye mema, inayetunenea mema, ikaniweke huru sasa, ikakuweke huru sasa, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Kila roho ipigwe, kila nafsi ipigwe, kila madhabahu ipigwe by the blood of Jesus. Yoyote aliyekufanya mtumwa leo hii anakamatwa, leo hii anakamatwa, leo hii anakamatwa katika jina la Yesu Kristo. Ninapiga kila roho, ninapiga kila uchawi, ninapiga kila madhabahu, ninapiga kwa radi ya moto, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, you are free now. Amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Nichukue fursa hii kukaribisha tena katika kipindi cha Usiku wa Masuluhisho, kipindi kitakachokuwa kinaruka kuanzia saa 8 mpaka saa 10, tukiomba Mungu atufungue. Usiku wa manane tunaomba Mungu atufungue. Niukaribishe mtu wa Mungu unayesikiliza na unatazama, karibu kwa ajili ya kuomba. Karibu tuweze kuomba kwa pamoja. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akuponye. Damu ya Yesu inayo mema ikunenee mema. Tukutane tena usiku wa masuluhisho saa 8 mpaka saa 10 tukiomba kwa kina.
Na Mungu atafanya. Uwe na usiku mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuma kwenye magrupu mbalimbali, share link hii. Damu ya Yesu ikufunike tangu sasa na hata milele. Amen.